Klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Iringa imepokea msaada wenye thamani ya 996,500 kwa ajili ya vifaa vya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19 kutoka Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari nchini Tanzania UTPC. Na msaada huo ambao umelenga kununua vifaa ambavyo vitanufaisha waandishi wa habari wanachama wa Iringa Press Club, ambapo kila mwanachama wa IPC atapata barakoa 10 na sanitizer 2 pamoja na gloves kwa ajili ya kujikinga. Na katika fedha hizo hizo 996,500, kati ya hizo kiasi cha shilingi 200,000 zitatumika kununua vifaa kwa ajili ya ofisi. Kwa hiyo Iringa Press Club na uongozi wa Iringa Press Club unaamini kwamba wanachama wake wote watakaopata vifaa hivi basi watavitumia katika kujikinga wanapokuwa kazini. Nichukue fursa hii kwa niaba ya wanachama na uongozi wa Iringa Press Club kuwashukuru sana UTPC kwa kutoa msaada huu ambao unawafikia waandishi wa habari, na hasa ukizingatia kwamba kundi hili la waandishi ni kundi muhimu sana katika harakati za mapambano ya COVID-19.
Shukuru tumeweza kupewa barakoa 10 pamoja na sanitizer 3.
Ni mbili.
Nina imani kwamba hizi zitatusaidia katika maeneo yetu mbalimbali ambayo tunaenda kukutana na wadau.
Binafsi nawashukuru UTPC kwa hiki ambacho wametupatia kwa siku hii ya leo. Tunashukuru sana, ni vile wameonyesha kwamba wanajali afya zetu, hasa tunapokuwa katika mazingira ya kazi ambapo kunakuwa na mikusanyiko mingi ya watu.
Binafsi nashukuru sana kwa jinsi ambavyo UTPC wanatujali. Tunashukuru sana, lakini pia tunawashukuru IPC, viongozi wa IPC kwa kusimamia hili, na tumeweza kupata barakoa 10, tumepata sanitizer 2, lakini pia tumepata gloves 2. Tunashukuru sana na Mungu awabariki. Lakini kikubwa ambacho nachotaka kusema kwamba tumepata vitendea kazi ambavyo tutaenda kuvitendea kazi huko, tutavaa wakati wa kufanya kazi.
Tunawashukuru UTPC kwa kutuletea vifaa hivi vya kujikinga na korona. Ona mbali kwa sababu waandishi mara nyingi sana tunajichanganya katika makundi ya watu pale tunapoenda kutafuta habari. Kwa hiyo nirudie tena kuwashukuru na wasichoke kutuletea vifaa vinginevyo vya kujikinga na korona.